Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Wakati wa ujauzito, mtoto tumboni hupokea virutubisho, hewa safi na mahitaji yake mengine kutoka kwa mama kupitia kondo la uzazi na kitovu. Baada ya kuzaliwa, kondo na kitovu havina kazi tena, hukatwa kumtenganisha mtoto na kondo. Kipande kidogo cha kitovu kilichobanwa hubaki kikining'inia kwa mtoto. Kipande hicho baada ya muda hukauka na kudondoka chini chenyewe. Kwa kawaida kitovu cha mtoto mchanga kinakatika chenyewe baada ya wiki 1 mpaka 3 baada ya kuzaliwa. Katika video hii ningependa tufahamu mambo mbalimbali ambayo yanashauriwa na wataalamu jinsi ya kulinda na kukitunza kitovu cha mtoto mpaka kitakapokatika chenyewe. Katika kipindi hicho kifupi mpaka kitovu kitakapokauka, hakikisha kuwa kitovu kinakuwa kikavu muda wote. Kama unamvalisha mtoto nepi au pampas, hakikisha unaikunja kwa mbele ili isifunike kitovu kama bado hakijakatika. Ni muhimu kukiacha kitovu kipulizwe na upepo ili kikauke haraka. Mwogeshe mtoto kwa kumfuta na kitambaa. Kumwogesha mtoto mchanga kwa kumfuta na kitambaa inashauriwa kwa sababu inasaidia kukinga kitovu kisilowane na maji ili kikauke mapema. Kiache kitovu kikatike chenyewe, usikikate. Hata kama sehemu ya kitovu imebaki kidogo ili kikatike, usishawishike kukivuta kitovu ili kikatike, kiache mpaka kitakapokatika chenyewe. Na utakapoona dalili zozote kati ya hizi kwenye kitovu cha mtoto, ni muhimu kumwona daktari kwa uchunguzi zaidi. Kama utaona usaha unadondoka kutoka kwenye kitovu, kama utaona ngozi ya kwenye kitovu imekuwa nyekundu au imevimba. Pia kama kitovu cha mtoto kitakuwa hakijakatika baada ya wiki 3 toka kuzaliwa, muone daktari kwa uchunguzi zaidi.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.